Okay, mheshimiwa, kwanza pole na msiba.
Asante sana.
Kwa mtu ambaye labda alikuwa fahamu enzi za uhai wa marehemu, uhusiano wenu ulikuwaje?
Unajua mahusiano yetu sisi na familia ya Ditopile kwanza yanaanza kutoka kwenye enzi za mababu zetu, kwa sababu mzee Mwishe Ditopile na mzee Mrisho Kikwete walikuwa ni watu ambao wanafahamiana, lakini mahusiano hayo yameimarika zaidi kutokana na historia ya watoto wao wawili, Bwana Jakaya Kikwete na Bwana ukiwaona Ditopile Mzuzuri, ambao katika maisha yao yote wamesoma pamoja high school, lakini pia wamekwenda chuo kikuu pamoja na hata wakaenda jeshini pamoja, na hata kwenye historia yetu sisi wenyewe wengine, kwa mfano mimi mama yangu wakati anaolewa Bwana Ditopile ndo alikuwa best man, lakini pia hata alipokuwa anaolewa Mama Salma pia nayo Bwana Ditopile alikuwa best man.
Okay.
Kwa hiyo ni kwangu mimi ni msiba ambao nasema kwamba ni wa kifamilia zaidi. Nimeguswa na familia hii, imekuwa sehemu ya maisha yetu tokea kabla tujazaliwa mpaka tuko leo hii. Kwa hiyo kwangu mimi nimeguswa kama sehemu ya familia, ndio maana umeona nimesimamisha shughuli zangu leo Chalinze, nikasema nije kushiriki msiba huu kubwa.
Sawa. Kulikuwa kuna watu ni tegemezi kwake, amewaacha. Neno lako moja kwa familia, jamaa na marafiki ambao aidha walikuwa wanamtegemea, aidha walikuwa wakiishi naye kwenye maisha ya kawaida tu.
Kubwa zaidi, unajua mtu kwenye maisha anaishi katika sura nyingi. Anaishi katika sura kwanza ya kifamilia, lakini pia ana sura ya kijamii. Watu walikuwa wanategemea mengi kutoka kwake. Watu ambao walikuwa wanaangalia TV, walitegemea umuone, endelee kumuona katika michezo yake, ambao kwangu mimi namkumbuka kama alikuwa anapenda sana nafasi zile ambazo zinatuasa jamii. Sehemu ambazo zina mafunzo, sio kwamba unajua kuna zile character mtu unaanza ghafla unapotea, lakini yeye alikuwa ni one of the characters ambazo zilikuwa zinaenda sana katika kuelimisha jamii yetu. Sasa kwa upande huo jamii maana yake itamisi sana, lakini pia kwa ndani ya familia, maana watoto, ndugu, jamaa walikuwa wanamtegemea, wanamwangalia yeye kwa msaada wa chochote, msaada wa mawazo, msaada wa kifedha, msaada wa uwepo wake tu, nao pia watamisi sana, na hata sisi wengine tutamisi sana kama mjomba yetu, maana tulimzoea kama anko, unakutana naye msikitini wapi, ni mtu ambaye alikuwa akikuona vipi anko, naendeleaje, watoto vipi, wajukuu zangu, mambo kama hayo. Kwa hiyo iko nafasi kubwa sana yeye ambayo tutamisi sisi kama familia, lakini pia kubwa zaidi tunasema bwana kwamba Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye kila sababu juu ya uwepo wetu na kila sababu juu ya kuondoka kwetu. Kwa Mwenyezi Mungu amemuita mbele ya haki, na sisi tubakia tutaendelea kumwombea dua, lakini pia kama unavyojua kwamba pengo lake lazima tulizibe tu, lazima tutafute njia nyingine ambayo sasa tutaishi bila yeye.
Sawa, mimi nikupe pole ya msiba na nikushukuru.
Asante sana brother.
Asante. Mzee wangu, kwanza pole na msiba.
Asante sana, nashukuru sana.
Neno lako moja kwa familia ya marehemu pamoja na jamaa na ndugu.
Wafanye subira, fanye subira familia na wale watu ambao walikuwa wanamjua. Ni kweli tunampenda, tunapenda kuwa naye, lakini muda wake umefika, imebidi aondoke, na ni dalili kwetu sisi kwamba na sisi pia tutaondoka. Sasa sisi ambao hatuna tofauti kubwa ya umri tumeshtuka tukaona la, kumbe kuna safari. Ndio.
Sawa, na kuna movie yake yoyote au kipindi chake chochote unakikumbuka ambacho kidogo huwezi kumsahau kwenye hilo?
Kuna movie yake nimeshuti naye mimi baada ya kuna zile movie na tamthilia za zamani Kigamboni, lakini jina kidogo nimelisahau, lakini nimewahi kushuti naye movie.
Okay. Ilikuwa moja.
Yeah.
Uwezo wake ulikuwaje?
Ni mzuri sana, mzuri sana, ametulia na hata dialogue zake anazipanga, anaelewa anasema nini, na pia anakuwa si mchoyo, ni mshauri. Mnapokuwa naye kwenye set anatoa ushauri mzuri sana, anaelimisha vijana, anaelimisha mpaka makameraman na nani, ile kazi anaboresha ile kazi.
Okay.
Ndio kitu ambacho namsifia hicho.
Pole sana na msiba.
Asante, nashukuru.
Asante.
Thank you.
الله عليه وسلم. صلى الله على محمد Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu ala Muhammad salawatullahi alayhi wa sallam.
Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu ala Muhammad salawatullahi alayhi wa sallam.
Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu ala Muhammad salawatullahi alayhi wa sallam.
Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu ala Muhammad salawatullahi alayhi wa sallam.
Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu ala Muhammad.